Mungu anakataza kuwatizama watu binadhara tahqir, kwa jicho la kudharau. Usimdharau mtu. Mtu anakuja, wewe mtizame kwa jicho lako lile la kumtukuza, atakupenda na atakusikiliza. Usimgeuzie uso hivi. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume abasa an mbele wama yudirika la'allahu au anaambiwa Mtume hii kwa sababu ni mtume. Ingekuwa sio mtume ni wewe Walidi kutoka huko kwenu Mtwara, ilikuwa hatari ile. Sasa Mungu alikuwa anampenda yule, ndio akamfanyia kila abasa watawala, imekunja uso na akaondoka. Anjaahu al-ama, kwa kujiona kipofu tu. Wama yudirika la'allahu yadhakara au yadhakara fatafauza, kimekujulisha kitu gani? Huenda akakumbuka na mawaidha yakamnufaisha. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akimuona baada ya pale yule bwana kipofu yule, alikuwa akitokea Mtume anasimama, anamwambiaje? Marhaban biman atabani Allahu bi liajli, karibu mtu ambaye Mungu mimi amenilaumu kwa sababu yako wewe. Mpaka kafa Abdullah bin Umm al-Maktum. Mtume alikuwa akimuona anakuja Abdullah bin Umm al-Maktum, anamsimamia. Wewe mbona unatazama watu kukunja kunja uso? Kwa sababu unajua tu barazanji. Ni barazanji ndio tutizame hivyo. Tuache bwana. Mnanielewa nyi watoto? Tunafundishana sisi, darasa zetu za kitwarika ni adabu zaidi kwenda mbele kuliko hiyo elimu yenyewe. Sawa? Kamwe usiwadharau watu. Akitokea mtu atomo nyambu nyambu, wewe cheka naye. Karibu bwana. Karibu, karibu, karibu. Unampata humo kesho na kesho kutwa kwa sababu ya hivyo tu. Juzi tuko Tanga kule watu wameniona vurugu. Isiaka akataka kuwakinga, akamwambia waache, nimeitengeneza mwenyewe. Ali yule pale, nimeitengeneza, waache, waache nipige vikumbu wanibusu mpaka fanya, nimeitengeneza hii. Ingekuwa sijaitengeneza hawa, kwani wao waone watu wengine, kwa mbona wanawaacha wale wanakuja kwangu mimi. Mahaba ahiba linnasi. Tunaendelea?